Ni saa 11 na dakika 11. Ni matumaini yetu kwamba umekuwa na siku nzuri. Assalamu alaikum, karibu sana katika kipindi Peupe. Ni furaha yetu kujumuika nawe siku kama ya leo, ikiwa ni siku ya Jumatano ama ni tarehe 17, tupo katika mwezi Februari, na kwa moyo mkunjufu, mwaka ni 2021, kwa moyo mkunjufu karibu sana katika kipindi Peupe. Hapo tunaweka mambo peupe, na ni matumaini yetu ya kwamba katika kipindi cha takribani kama masaa mawili tutakuwa pamoja hapa katika kipindi kama hiki. Karibu sana, karibu tena. Kumbuka we are streaming live katika ukurasa wetu wa Facebook. Kwa hivyo ikiwa ni kuweka komenti yako pale kutueleza labda unatutegea ukiwa wapi, tutafurahi sana kuweza kutaja maeneo ambako unatizama kipindi kama hiki, iwe ni katika taifa letu la Kenya, iwe ni ughaibuni. Tutapendezwa sana na tutathamini sana ikiwa utaweza kutueleza angaa labda unatizama kipindi kama hiki ukiwa maeneo gani. Karibu sana, mimi jina langu ni Jonathan Mwanzia.
Nami ahlan wa sahlan nasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu na wanangu, wake kwa waume, Waislamu na wasio Waislamu wanaopenda kuangalia Al Shifaa Online TV, hususan kipindi hichi cha Peupe. Popote ulipo, kama uko ughaibuni, uko hapa Mombasa, nchini Kenya, bara la Afrika, Mashariki ya Kati, Mashariki ya Mbali au bara Ulaya, popote unapotusikilizia na kutuangalilia, sisi tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu, unyenyekevu, heshima na taadhima. Jina langu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, nami nasema karibuni jamani, kwa sababu Al Shifaa Online TV ni idhaa haina mbadala na inakuwezesha, inakuelimisha, inakutanabaisha. Kwenye kipindi hichi cha Peupe tunaweka mambo fulani muhimu ambayo ni lazima wewe uyajue kama mwananchi wa Kenya na uweze kujitoa kwenye giza ambalo ni la kutoelewa mambo na kutoyajua. Matumaini yetu ni kwamba tunayozungumza utanufaika, kwa sababu kwenye kipindi tunatumia stashahada, tunatumia ushahidi, nyaraka muhimu sana, tunatumia ithibati muhimu sana kukueleza na kukuelewesha kwamba hivi ndivyo hali ilivyo. Kumbuka, Peupe ni kipindi hakina mbadala nchini Kenya. Karibuni.
Asante sana, shukran Star. Na kama ulivyosikia ni kwamba palengo madhumuni huwa ni kuweka mambo wazi, kuyaweka bila shaka peupe. Basi tukiwa na wingi wa matumaini kwamba tutakuwa pamoja mpaka mwendo wa dakika chache hivi kabla ya saa 1 jioni ya leo. Labda kwa haraka upesi, nafikiria kwamba mtiririko wetu kutoka juma lilipoanza, mzee wangu Star, kuanzia siku ya Jumatatu, leo ni Jumatano, nafikiria kwamba tumekuwa tukizungumzia kuhusiana na masuala mazima ya uongozi, mamlaka, masuala ya ufisadi kwa jumla, tofauti sana na juma lililopita wakati ambapo tulikuwa tukiweka mambo waziwazi inapokuja katika nyaraka. Nafikiri ni mambo ambayo mtazamaji, ikiwa ni mara ya kwanza kuweza kujumuika nasi katika kipindi kama hiki, vipindi vipo katika moja kwa moja katika ukurasa wetu wa Facebook Al Shifaa TV Online. Ni kwamba vipindi hivi viko pale, unaweza kuvifuatilizia kutoka kile cha kwanza mpaka kufikia cha jana. Na labda kwa haraka upesi kufanikisha kipindi kama hiki, palipo na wazee hapaharibiki neno, na tunapoweka mambo peupe, wakati mwingine wajua mambo yanapowekwa peupe, wakati mwingine watu hukasirika. Kwa hivyo ndio maana nikaona tuweka mambo peupe hapa, nikaona kwamba lazima niwe na mzee wangu hapa, mzee kama huyu ambaye bila shaka hikma ndio inayomuongoza zaidi, kwa sababu kuna kuweka jambo peupe kwa njia ya hikma na busara na mtu akalipata, na bila shaka kukava hakuna jazba. Lakini kuna vile unaweza kuweka mambo peupe na yakaleta hamasa fulani ama jazba fulani ambalo huenda likaharibu mambo hata zaidi. Nafikiria kwamba moja kwa moja mzee wangu, labda tukumbushane tu kwa muktasari kama kawaida yetu mambo ambayo tuliyazungumzia jana na ni namna gani ambavyo labda tumepangia kuyazungumzia labda katika utaratibu gani jioni ya leo. Tafadhali.
Shukrani sana Jonathan Mwanzia. Na katika mambo ambayo tuliyajadili jana, tulijikita zaidi kwenye masala ya ufisadi. Tulijaribu kufafanua ingawa kwa mukhtasari kuhusu maana halisi ya ufisadi ni nini, mbali na ile ambayo watu wamezoea ya kuhongana au ya kupokea rushwa na kadhalika.
Ndio.
Lakini tukalenga kwenye kuangalia moja katika mambo makubwa sana yaliyotokea yanayomulika ufisadi na ni sakata ya Goldenberg.
Ambayo tulieleza kwamba kimsingi watu wengi huwa wanamwangalia Kamlesh Pattni kwa ndiye muhusika mkuu na ni sawa, lakini kuna watu ambao walikuwa wako kwenye vivuli wanapeleka mambo, kwa sababu Kamlesh Pattni kama Kamlesh Pattni alikuwa hawezi kupeleka mambo bila idhini ya wakubwa ambao walikuwa kwenye mamlaka wakati ule. Tukataja baadhi ya watu kina James Kanyotu, tukataja kina Professor George Saitoti, tukamtaja aliyekuwa rais hayati Daniel Toroitich arap Moi na Hezekiah Oyugi ambaye alikuwa ni mtu kama katibu mkuu katika wizara ya ofisi ya rais, lakini muhusika na masuala ya usalama na kadhalika.
Ndio.
Tukajaribu kuangalia upana wa uwezo wao kwa kueleza kuwa ingawa James Kanyotu alikuwa yeye na Pattni wamedai kwamba ni washirika, lakini James Kanyotu juu ya kuwa alikuwa ni mkubwa wa ujasusi nchini hakujitaja hivyo kwenye nyaraka za kusajili kampuni ya Goldenberg International Limited. Pale alijitaja kama mkulima, na mambo haya manake ni mapana sana, na tulielezana kwa ripoti yenyewe ya Goldenberg, lau tutaisoma basi tutaweza maliza mwaka, manake ni kurasa karibu 400 na kitu.
Ndio.
Na tukaiangalia kwa maana tofauti, lakini bado kuna mengi ambayo yapaswa kuzungumzwa na kujadiliwa mbali na Goldenberg. Kuna Anglo Leasing, naona, na sakata nyingine nyingi nchini Kenya, nyingine yani hata huwa kama zafanya damu iende mbio, moyo upige haraka sana. Lakini wahusika huwa wafanya kama ni kitu cha mchezo, ni kitu kinatokea wataka watu waamini kwa bahati mbaya. Na kila ajaye mamlakani akichukua mamlaka ya kutawala hujitia kama yale yamepita hayakumbuki. Na hata akikumbushwa, wana njia za hikma sana za kupuuza puuza, wakazusha mambo mengine mpaka yale yakasaulika, wao wakaendelea na mamlaka yao bila kugusa. Ndio jana nikakwambia kwamba mengi hayo ukiangalia wengi watoka KANU hao. Kwa hivyo wajuana. Ndio jana nikakupa mfano Anglo Leasing kuwa ikianza inaanza wakati wa KANU mwaka 2001. Mengi yanayoendelea sasa, kwa mfano haya mambo ya SGR yanaanza wakati wa Moi na Kibaki. Moi alijadili, ndio hiyo United Nations Agenda for Sustainable Development Goals. Kibaki akaja, ile rai ikaja kwake, na ni jambo la kusikitisha sana, Wakenya wengi hawajui kwamba ndugu Chirau Ali Mwakwere alikuwa anajua masuala haya na ndugu Raila Amolo Odinga walikuwamo kwenye ripoti ya Public Investment Committee na Transport Committee ya Bunge, wanaeleza kwa kina haya mambo yalitoka wapi, kwa mfano ya SGR. Lakini sasa kila anaiona huona kama ni Rais ndugu Uhuru Muigai Kenyatta ndio muhusika mkuu. Imepikwa kwa muda mrefu, hata akaitwa Museveni akakubali washirikiane.
Tanzania wakakataa.
Kwanza ilikuwa watajadili, alafu namna ilivyokwenda ndio haya nakwambia. Wajua Mwanzia, napenda sana nieleweke namna moja. Mi napenda kutiririka polepole kwa sababu mara nyingi unaona kama hii kauli unayotoa kwa Tanzania ikakataa ni kama ilipokuwa Kibaki azungumza na Museveni na Tanzania inao ilikuweko, lakini ikakataa. Kwanza aliitwa Museveni. Museveni akaahidi kuwa mpaka Rwanda ataileta. Sasa ile Tanzania kuja kukataa, waweza kuona ajabu wewe kuwa no, hata haikuwa wakati wa Kibaki, pengine ni wakati wa Uhuru ndio alikijaribu kama kuwaeleza na Tanzania vipi tuweza shirikiana. Kwa hivyo pana mwanya mpana sana hichi kitu wakati wa Kibaki na kimekwenda kimejikokota, ndio nakwambia kimezungumzwa mara ya kwanza bunge, mara ya pili bunge, mara ya tatu rais amepelekewa kuthibitisha kwamba ifanywe. Three readings, sawa. Sasa ifanywe, kufanywa kwenyewe ni miaka 5 yajengwa tu. Sasa muda wote huu huwa watu wako kimya, wale ambao wako kwenye nyadhifa za kuweza kujua kuendelea nini. Lakini likija likipawa kipaumbele na vyombo vya habari, ikawa vyombo kama hivi TV za tangaza, maredio yatangaza, magazeti yatangaza. Sasa raia huwa yale yote hayajui, yeye anajua kutoka siku ile intangazwa.
Maana hakuna kule kuhusishwa sasa kwa
Hata kutaarifishwa huwa hamjui kuendelea nini.
mbali na kuhusishwa, kutaarifishwa hakuna.
Hakuna taarifa yoyote kabla ya kuambiwa sasa ishafunguliwa. Mara jamaa wenye malori wasema lo, haiwezekani, haki yetu. Haki. Sasa pale ndio raia wanjua kuna nini. Kabla ya hapo alikuwa hajui. Na sasa nakwambia inasikitisha zaidi ukija ukigundua kwa ala, kumbe na wabunge wa pwani walikuwemo. Kamati mbili, kitu kinatoka kutoka 2008 watu wajadili. 2014 mbunge mmoja hapa pwani, sasa hivi si mbunge tena, Hezron Awiti Bolo anasema bunge kwa hii mpango huu ni vipi? Sasa kwa hizi kamati mbili zijadili ili waelezwe yeye na mwenzio mwingine kwa nini yafanyika. Jamaa kule hawajui kitu pwani. 2014 moja kamati inamaliza Februari mwezi wa pili 2014, moja mwezi wa 4 Aprili wametoa ripoti. Ripoti hizi raia wazijua? Hawajui. Bal kuna watu wako kwenye nyadhifa ma MCA nini hawana hizo ripoti. Sasa huyu raia wa kawaida nani atamjulisha? Vyombo vya habari havisemi mpaka mtu fulani atake museme ndio nyinyi mwaseme. Yaani vyombo vya habari havina watu ambao watachimba mambo waeleze raia mambo ambayo si haramu. Raia apaswa kuelezwa, lakini waliko kwenye hatamu wajua, au msiwaambie raia maneno haya, au hata si nia yao kutowaeleza raia, hawamo kamwe akili zao, washajadili nini, washapiga makomisheni yao yale allowance, kwisha. Wajua siku ikifika nitawaeleza raia, no mimi nilikuwemo, lakini alafu tukasema ifanywe ni, lakini hawa jamaa wangeuka, alafu hakuna mtiririko mwanzia kwa okay, ngoja tuelimishaneni, wajua wewe ripoti fulani kama hivyo, ona BBI. Sasa jana unaona mimi nimekuambia kimoja tu, kwa mtu akishafika umri huu watakabadilisha kipande hicho, akiwa kama ile ashabaleghe ana kitambulisho, ni mpigaji kura. Sasa mimi nakupa kipengee kipi? Haikueleza, lakini kama je akili punguani na anavyo hivyo vitu, naelewa. Nikatoa tena na mfano mwingine kwa okay, ukitaka kusimama cheo hichi uwe na digrii ya nini, ikiwa ya mboga, ikiwa ya kuku, ikiwa ya nini, hujasema digrii ya nini, ili kujulikane kumbe anayekae bunge lile mpaka lazima awe ni mtaalamu wa kitu fulani.
Lakini hivi kuweka mambo peupe, Star, nataka kuamini labda inapokuja katika hiyo nukta, maanake umekuwa ukiizungumzia sana haswa kuhusiana na viongozi yale matakwa ambayo yatakana labda wawekewe kama wanavyosema requirements degree. Maana mimi sioni ya kwamba basi kuwe na degree, yani kwamba ile degree ni kama kwa kiwango fulani ni kama kipimo cha upeo wako labda wa kusababu. Maanake nataka kuamini ya kwamba kwa kiwango fulani mtu ambaye ameenda shule na ambaye yuko na elimu ya juu tofauti sana na mtu ambaye hajawahi kukanyaga darasani. Sijasema kwamba ati huyu ni mjinga, la, huenda akawa na busara na hikma iliyopatiwa na Mwenyezi Mungu, lakini nasema inapokuja katika kusababu, labda inapokuja, maanake mfumo uliopo ni kwamba kama vile kila wakati ukisema tumepikwa ya kwamba mimi siwezi kufit mahali kama sina hii requirement kama hii. Nafikiri labda iko ndio kigezo ambacho zaidi wanakiangalia kwamba huyu ni kiongozi, lakini anaweza kusababu, anaweza kwenda kuwawakilisha watu wake mahali, hata ikiwa ni kwenda, yani wewe waweza kuwa yani kwamba kile kiwango cha elimu kinakuwezesha hata angaa labda pia kuweza kujua ni namna gani unaweza kuitisha msaada watu wako wafaidike, tofauti kabisa na labda mtu ambaye hajawahi kupitia labda taratibu za kujua kwamba hiki ni kitu nakihitaji, lakini yatakana nitumie hekima kulingana na labda kiwango changu cha elimu kuomba hiki kitu namna hii na nitapata.
Nafikiri labda huo ndio upeo ambao nafikiria kwamba waliosema kwamba kuwe na degree basi ndio huyu awe hivi. Nafikiri labda kimtazamo wangu mi naona sawa, si lazima kuwe na labda ati degree mahususi ya kwamba ni jambo ni theology kama unavyosema ni agriculture. No, lakini kile kiwango tu cha kwamba umekwenda shule na uko na degree nafikiri yatosha, lakini iwe ni authenticated degree ambayo bila shaka inafahamika imetoka wapi.
Ndio nakwambia mimi nakuelewa, na watu wengi kwa kutokuwa watafiti mifumo ya utawala kutoka nje, pia wao waenda kiurahisi kuelewa hivyo. Bunge si mimi naweza kusema Kiswahili?
Waweza na
Sasa nataka degree pia
ndio nikasema star ya kwamba sawa, waweza kusema kama mfano unaotoa hapa kila wakati, mashallah, jinsi unavyotupambia kipindi, namna ilmu ulionayo unapo sababu na sisi hapa, nafikiria kwamba kwa faida ya mtazamaji, lakini kila wakati wasema kwamba we una degree lakini sasa utapata kwamba nafikiri ule mfumo namna umepikwa sawa, waweza kuwa kwamba hauna degree lakini waweza kujieleza vizuri.
sina. Very good, lakini sasa siwezi hata kusimama kwa sababu kigezo kimoja kwa wataka kusema jina lako Jonathan Mwanzia. Nini ikija umesoma mpaka wapi? Nikaambia mi drop out form 2. Alelo shekhe hapa degree. Maelewa? Sasa wakati lugha ya kitaifa ni Kiswahili na mimi ni Mswahili na naweza kujieleza, alafu Kiingereza cha peni kuvunja ndururu mbili nacho cha kimsingi ile kuelewa kwa sema nini, na nawaona wenye degree wanavyofanya Kenya hivi sasa, mpaka mimi nafika kiwango kukuambia kwamba kama degree ni hizi, mimi nashukuru sikusoma. Yaani hii miji trilioni na hizo bilioni 2 kwa siku zinazoliwa, hawalao nani hao wasukumaji mkokoteni?
Kwa hivyo maana kwamba wasomi afadhali tuwe na watu ambao si wasomi lakini angaa waadilifu katika labda
Hapo sasa ni kimsingi, lakini nataka tuende kwanza kabla ya kuruka kwengine. Nataka tuelewane kwamba mifumo ya utawala ulimwenguni, narudi kule kwenye Agenda 21, Vision 2030 ya United Nations, Sustainable Development Goals. Mifumo yageuka, demokrasi sasa ya wachwa. Kuna kuja vitu viwili vinaambatana, corporatocracy, multinational corporations na national corporations, na technocrats wanaungana, wataalam.
Na labda huenda huo mfumo umeshindikana katika taifa letu la Kenya kwa sababu wanaokaa hivi sasa ndani ya serikali, nafikiri tulipobadilisha katiba mwaka 2010 tulisema mawaziri wawe kina nani? Wawe wasomi, technocrats kama unavyowaita. Lakini sasa BBI mimi nashangaa kama kweli huo ndio mfumo ambao unatakaniwa hivi sasa. Mbona sisi katika BBI mapendekezo ya kuifanyia marekebisho katiba kupitia BBI Amendment Bill 2020 inataja sasa mawaziri basi itakuacha ni wabunge basi. Mtu yeyote yule atakuwa waziri.
Ndio nakwambia mtu yote atakuwa waziri, twarudi hapo, si ushaweka hichi kigezo, kipimo si hichi mpaka awe hivi. Sasa huwa yoyote huyu
Ni yoyote manake mimi nitaka kuamini mahali nilipoisoma BBI inapokuja katika kupatia nyadhifa za uwaziri. Manake nitaka kuamini wadhifa wa uwaziri ni wadhifa ambao bila shaka ni mkubwa inapokuja katika mfumo wetu wa kutawala. Nafikiri ulimwengu mzima. Sasa ikiwa waziri atachaguliwa kutokamana na wabunge kama vile inavyosema BBI yenyewe, na rais ndio anayefanya hiyo kazi. Subiri kidogo star.
Mwanzia, ngoja utaipotosha ikiwa sababu mbunge atakaniwa kuwa na kisomo fulani.
Shahada.
Very good. Sasa hata kama atataguliwa miongoni mwao, ndio nakuuliza ni yoyote huyu?
Lakini bado inataja kwamba si lazima awe mbunge. Rais anaweza kuchagua mtu mwingine yote nje.
Si yoyote, huwezi kwenda alafu wewe koko kule ukaekwa na watu wa digrii watakutatiza. Ndio hayo nakwambia, utazungumzwa wewe, utatekwa na wewe utateka. Pengine ni kurefresh kichwa chako. Nimekwambia Lugha kama hizi za ripoti, kumbuka tukizungumza masuala ya Lancaster, kakombea hapa pana lugha ya kitaalamu, watu wajua kuipanga na kuichezea. Tukazungumza kuhusu administrative officers in predominant Muslim areas, comma, insofar as is reasonably practicable, comma, shall be Muslim themselves. Sawa, kakombea, lakini unaona ukitoa insofar as is reasonably practicable, lazima tujiulize, alafu okay, kama kikitolewa hichi kitakuwa kina maana halisi ya lengo linalolengwa, kwa nini kintiwa hichi kipande insofar as? Ukaniambia kwamba ni kwa sababu ikibidi, kama hawataki kukupa watasema no, haiwezekani. Hapa tunasema ikiwezekana. Sasa hapa hapa tunakuja kwenye masuala ya mapatano yoyote baina ya raia wa Kenya waliosoma kiwango kinachotakikana ili kukaa kwenye nyadhifa za serikali na raia ambao hawajasoma, wengi ni kina nani?
Ni wale ambao hawajapata elimu.
Kwa hivyo technocrats na corporations zitakuwa zina run affairs za mamilioni ya Wakenya ambao hata hawajaeleweshwa watu enda wapi kwa mfumo huu,
Maana umefeli.
kwa sababu huu mfumo waanza juu, na nimekuambia na narudia mwanzia, kutoka Umoja wa Mataifa 1970, 1984 yajadiliwa, 1992 watu wakakubaliana. 1970
Hivi labda uko na ithibati ya nchi ambapo nafasi kama hizi za kama uwaziri wa bunge kama unavyosema, mfumo unaozingatiwa inakuwa hauna mafungamano na labda kiwango cha elimu, na nazungumzia formal education. Ipo nchi?
Tanzania jirani hapa, hata Uganda sifikiri kama watu wachukuliwa kwa minajili ya misingi hiyo, na nchi nyingi ulimwenguni. Kitu ambacho nakihofia mimi ni kwamba kunapokuja technocrats, na wao pia sipendi wanielewe vibaya, kwa sababu ya kiwango kile mi naona natafiti nikasoma na ushahidi ulioko, mara nyingi huwa wamepikwa kwa mfumo wa elimu ambao kwa wale wanaopanga huu mfumo mpya wa utawala, kwao ni rahisi kumpata huyu aliofika kima hichi, kiwango hichi cha elimu. Wao wajua huyu tayari kiasi gani na ni rahisi kiasi gani kumwelewesha na kumpeleka kule tutakako, kuliko akija mtu ambaye haelewi kamwe mifumo yetu enda vipi. Tuelewana?
Sana.
Na nimesema na narudia, ndugu yangu Mwanzia, napenda uwe wakumbuka. Nilikwambia baada ya kumtoa hayati Rais Daniel Toroitich Arap Moi, mulileta watu waitwa Dream Team, wakaletwa kupanga structural adjustment programs. Ili structural adjustment program ni urekebishaji wa miundo msingi ya nchi. Kwa mfano, posta iwapi leo?
Limefilisika.
Okay. Reli mbali na SGR iko wapi leo? Viwanja vya railway viangalie vinavyokwenda sasa. Mimi nauliza kama mjinga Mwanzia, kwa nini ile station ya railway isibakie badala ya kufanywa baa na stand ya kupanda magari kwenda kwenye SGR? Kwa nini isibakie kama vile kukaletwa ma treni ya kizamani, vichwa ni vikawekwa, ikawa ni kama tourist site, watu waje wakiangalia reli ya kwanza Kenya inaanza hapa, na zilikuwa ni hizi locomotive, diesel engine. Kwa nini maeneo kama Ukuliwatoni nini zajaribu kung'olewa reli na ndiko ilikuanzia? Kwa nini history yetu yafutwa na bila mtu kujali yani? Unaelewa? Sasa hii ni upande mmoja, alafu ili kuweza kuelewa technocratically yataka ujue kwamba kuna industrial revolution. Hiyo moja, steamship ilikuwa ni industrial revolution, sawa?
Kweli? Hata treni zenyewe hizo locomotive ukisema zikitumia mvuke.
Okay. Kisha tukaja radio frequency.
Ni another revolution industrial. Sababu hizi steam na magari zilileta mambo ya raba kupatikana kwa na plantation, kaja masuala ya leba kubeba mizigo kutokana na ukulima, kutokana na magunia, kukaja mashamba ya sisal, mikonge. Unanifahamu? Sasa tuko fourth industrial revolution, ambapo third ilikuja na mambo ya simu, ikawa alafu utaweza kutext, yani development ya simu badala ya kupiga tu, ikaja sasa waweza kupeleka ujumbe. Alafu sasa no, waweza tumia internet. Sawa? Alafu sasa si internet peke yake. Sasa tunaenda fourth industrial ambapo ni internet lakini speed yake si kama ile ya zamani, kama vile locomotive, lakini sasa hivi SGR si kama wakati ule mpaka lishike kasi. Kwa hivyo fourth industrial revolution ndio inaleta great reset, kwa sababu lazima sasa iwe wewe utasaidiwa na robot, lakini ina na madhara yake.
Lakini ina faida.
Ina faida lakini madhara yake ni makubwa. Kwa sababu gani? Ni mahali ambapo ukiweza kupata robot mmoja waweza kufuta kazi watu 20, kwa sababu sanamu moja au hii mashini moja yaweza. Kwa mfano ukipata forklift moja, sogi watano au 10 lazima aende nyumbani, kwa sababu vitu vyao waweza kubeba kwa trip moja. Sasa hao wafanya nini kazini hapo? Go down. Na ili nikija kwa nikileta kwenye pallet ile nikilitia hivi kibeba hivi ni mzigo ulikuwa wabebe watu 10. Kwa hivyo 500 500 500 5,000 hizo nishazisave ta 5,000 nikitia hapa ni forklift petroli wiki nzima au mwezi 5,000. Sasa hao wafanya nini? Kama siku moja 5,000. Kwa hivyo oya jamaa, samahani kwa sababu ya COVID-19, pumzikeni. Nataka naomba kwa sana yako nisikize kwa makini.
Ni kati ya zile disadvantages ama madhara ambapo si faida, maanake people are losing jobs
Wengi wamefutwa si kwa sababu ya COVID, tusidanganyane.
because of technology and that is
Great reset. Yeah, robotic life sasa. Kama robot sema sasa, madhara makubwa zaidi when it comes to 5G na hivi vitu vikawa viko, Mungu asijalie manzia, kukapatikana mandazimu akaweza kuvihack, itatekesha. Can you imagine nyie mwatumia robot, mwatumia servers kwenye hospitali na mtu anaihack ile server, anzuia oxygen. Can you imagine kutakuwaje? Can you imagine wapeleka gari automatic, mtu anlihack, sasa alienda speed na uwezi kulizuia.
Uliahidi kwamba maanake wakati mwingine unapotaja mambo unayataja very technical like 5G, kuna mtu huenda akawa haelewi maskini.
Tutazungumza first G ni nini, ndio nakwambia industrial revolution, mapinduzi ya kiviwanda hivi tutayazungumza sasa hivi, tuyapiga kama khalfi yake background, kwa sababu tutazungumza kuhusu ufisadi na namna mambo yanavyopelekwa, lakini hakuna anayefafanulia mwananchi wa kawaida. Umeelewa eh?
Ndio.
Kama vile jana ukiniambia Stambuli kuhusu BBI, nikakwambia kama ni BBI hii yahusu watu kadhaa ambao wafuasi wao ndio huwa waleta lile fujo. Sawa? Mimi ninachokiangalia, mimi najua kwamba hichi ni chombo cha kuvuka, watu watakwenda kuzungumza kuhusu kurekebisha katiba. Ndio nikanukuu baadhi ya vipande, ibara za katiba ambazo zitakabadilishwa, nikakwambia hichi kimoja tu. Sasa hivi nilikuwa nakitaja kwa bana, ukifika umri huu na ukiwa na kadi hii ya kitambulisho waweza kupiga kura, na nikafafanua. Sasa hii lakini haikusema kwamba mtu kama ni akili punguani au mwandazimu, haikumkataza. Kwa hivyo aweza kwenda akapiga.
Msikize huyu Faisal Sharif Al-Bahari ananiambia asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Anasema inshallah mwazima tuko pamoja na Mola. Anasema Mola tuwafikie khairi.
Amen.
Anasema ndugu Mwanzia, una bahati kubwa kuwa karibu na mjuzi Sheikh Maalim Stambuli Abdillahi Nassir. Anasema Mola akujalie wewe na sisi tufaidike na elimu yake.
Amen.
Anasema pia mwalimu wetu ukitaka kumpa cheo basi jua cheo chake ni cha kirais ama waziri mkuu kisawa sawa, kama ilikuwa hakupiti Dhulma, asante. Asema kwamba ungekuwa katika nafasi kama hizo amezitaja huyu ndugu yetu Faisal Sharif Albaria, anasema dhulma zingepita, na ni kweli. Ama wanasikia watu wanaonekana waadilifu kama wewe, mnapopata cheo mnakwenda mnafinyangwa tena.
Wajua Mwanzia,
Ah, yule ndio ule Stambuli mzee wetu kweli alikuwa akituelimisha hivi na hivi.
Kitu kimoja Mwanzia,
Mm. Mm-hmm.
cheo au mamlaka
Mm.
ni rahisi sana kusema yaambatana na Mwenyezi Mungu. Nasikia hata wanasiasa wetu kwamba bana, uongozi ni Mungu anakupatia.
Mm.
Lakini mi naomba mtu anayeniangalia ajue na shetani pia anatoa uongozi.
Mm-hmm. Uongozi wa kishetani shetani.
Sasa wewe unayeongozwa unavyo vipimo vya kupima mtu kama huyu ni Mungu alompa au ni shetani.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Umeelewa?
Sana.
Mimi kila siku nasema mpaka nasisitiza kwamba ninaposema hivi, kama Mwanzia ndio yuko kwenye hatamu, sisemi aondolewe. Naomba Mwenyezi Mungu kama ye Mwanzia mwenyewe aweza sukumwa na Mungu akasikia, basi yale tusemayo akayafanya yeye.
Mm-hmm. Kama sikina ambiliki
Sasa Mungu ndiye ajuae bora, ndiye ajuae Mungu.
ang'atuliwe,
Wewe Mwanzia wajua, wakati mwingine mi naona kama Mungu twamfanya kama kutezeana naye shere.
kwa sababu tuambiwa kwamba vyeo vyatoka kwa Mwenyezi Mungu, sio? Ama si vyote.
Si rahisi hivyo, nakwambia hata shetani atoa.
Mm. Mm-hmm.
Sasa wewe unayekaliwa kwenye mamlaka, wewe unavyo vipimo na vichujio vya kujua no, hii ya Mungu, no, hii si Mungu, hii la wamuona. Sababu anayewekwa na Mungu mambo yake ya kimungu Mungu. Utamua, yani una haja kuambia, usikii nakwambia kiongozi au mwakilishi wa kisawasawa, hakuna haja ya debe kumpigia debe kumsifu. Mtamuona nyinyi sasa, dalili zake zitaonesha nyinyi tu kuwa na mboni nzuri za kumwangalia yule ambaye aweza wakilishia maslahi yenu.
Na hivi tunapotaja kwamba siasa huwa ni mchezo mchafu, kiongozi yote ambaye anaonekana kuwa mwadilifu na ambaye ni mcha Mungu, kulingana na wewe ni kwamba katika kiwango kikubwa ni kwamba apewe nafasi kama ile, lakini ikiwa tayari siasa kama hizi zishapakwa tope kiwango hicho, na tuko na viongozi ambao ni waadilifu wacha Mungu ambao tunasema kwamba wanastahili kuwa katika nafasi kama hizi, uone ya kwamba sasa hiyo inakoroga hata zaidi. Naam,
Ukiwa mcha Mungu ni mcha Mungu
hata uwe katika nafasi ipi.
hata nafasi gani. Kwa mfano mimi ni mcha Mungu na wewe kama na wengine kama viongozi wenzangu, tumefika mahali kama vile wanavyofanya, umeninua wataka nicheze ngoma,
Mm-hmm. Naam. Mm-hmm.
na mimi najua kwamba nikifanya hili si kwa watu wangu tu, hata kwa wasio watu wangu watanitweza hadhi yangu.
Kweli.
Kwa nini mimi niteze tu kwa sababu ya kukufurahisha wewe?
Na hizo ndo siasa.
Kwanza licha kuteza, kwa nini nende mahali kuna mambo haya na mimi ni mcha Mungu?
Mm-hmm. Asa siasa utazipeleka wapi? Utakuwa zipeleka msikitini, wapige siasa msikitini, ama utazipeleka wapi? Maanake siasa, na ndio nikarudi pale pale ya kwamba
Mwanzia taratibu, polepole. Siasa, Mtume hakufanya siasa,
sitaki kuamini kama ni siasa hizi ambazo tunazoziona hivi sasa, labda siasa lakini za kidini.
lakini anafanya siasa. Kwa hivyo hii si siasa.
Kuna siasa za uongozi wa kisiasa.
Siasa moja, siasa ni uwakilishi wa maslahi ya watu.
Mm-hmm.
Hakuna siasa za dini wala zisizo za dini. Wawasilisha maslahi ya watu, wayawakilisha pale wanapokwenda, kwa sababu kama ni bunge ndipo panapozungumzwa maslahi, welfare of the people. Sasa sijui kwa nini nyinyi mwazigawanya huku siasa za dini na siasa za nini. Siasa ni siasa tu, kwa sababu yahusika na kugeuza maisha ya watu, maslahi yao kuyasimamia, na si watu tu, na wanyama na miti na hali ya hewa na maji, yote hizi za kutegemea wewe kama mwakilishi, isiwe ni wanadamu tu.
Mm-hmm.
Kwa hivyo wewe ikiwa wasimamia wanadamu, adamu wakata miti, wewe hata hujui.
Wewe hujui kama miti pia viumbe.
Sawa? Kweli.
Kwa hivyo siasa ni maslahi ya watu. Sasa haya mengine yote madaa madaa juu mapambo, sijui kwenda mahali kuna ngoma, sijui kwenda kufanya nini. Haya mapambo tu, haya si siasa zile. Na kule ndiko ambapo ona shetani ateza sana.
Nafikiria kwamba zaidi imekuwa ni mtazamo sisi sasa kama wananchi. Kwa sababu gani? Ikiwa Sheikh Stambuli hatafanya hivi ya kwamba hatakuja pale mtaani labda kuweka ngoma, kupiga harambee pale, kuwe na ngoma watu wateze, mambo kama hayo, itasemekana huyu bwana aji mitaani, aji nyanjani.
Very good.
Mm.
Mimi nimekuwa kwenye nyanja hizo, nazijua vizuri na naweza yaeleza mambo haya kama mtaalamu wa uwanja ule.
Mhm. Mhm.
Nitakwambia kwa mfano, unaona mfano kama night club au bar.
Mm.
Unajua kwa nini kuna vunjika chupa na glasi sana bila ya kile kifaa kurushiwa mtu? Yaani unacho lakini kinkutoka.
Mhm.
Wajua ni kwa nini?
Huenda ikawa mtu labda amekunwa kupita kiasi ama kitu kama hicho.
Lile fujo lililomo mule ndani, kama ni sound kwa ya muziki, kama ni fujo la watu tu
Mhm. Mhm. Mhm.
lile ndio la kuathiri mguso wako, unakuwa unawacha na uhisi kama wacha kifunguka kidogo inateleza ile.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa ikiwa ni night club, ni mahali pana disco na nini, sasa ni mbaya zaidi, sababu ile inachemsha damu yako, ile inakuathiri kwa mujibu wa aina gani ya muziki unaolia.
Mhm. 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 Mhm.
Na kila muziki una athari yake. Kuna muziki ambao ukisikiza unaweza kukutuliza ukajiona kama mpumbavu mara ukalala,
Mhm. Mhm.
na kuna muziki ambao ukipigwa wewe wajisikia kama uende ukatapike.
Mhm.
Takupa mfano kwa ala vile inavyolia.
Mhm. Naam.
Kuna muziki very soft and sentimental,
All right. Uh-huh.
na kuna muziki very hard hitting, maanake kama tuseme hard rock ile
Mhm. Metal.
metal. Sasa metal ni rahisi sana kuleta vita mahali kuliko jazz music.
Mhm. Mhm.
Unanifahamu eh?
Sana.
Sasa mbali na ghadhabu ulizonazo na pale unapokuja kusikiza ile music. Sawa.
Sawa.
Najaribu kueleza mwanzia kwa sababu wengine anaweza kuona, kwa mfano sasa mtu akiniona mimi kwenye TV na hivi nilivyo, ataona kama mimi sijui laini hiyo. Ndio anisikia mara nyingi uliza, wewe waona mimi ninazaliwa msikitini?
Tusiguse upande huo manake utataka vipindi karibu vyote.
Najaribu kusema kwa sababu ile mfano wewe unasema kwa wengine wataona huyu lakini aje huku kutufanyia mchango nini akaeka ngoma nini.
Mm-hmm.
Ina mambo yake. Unaona mwanzia, ndugu Bragen ana aina ya muziki fulani anaupenda.
Mhm. Mhm.
Lakini wengi kwa vile hawajui tofauti ya kwa nini yeye apenda nyimbo za zamani hawamwelewi. Sasa mimi nitatoa mfano.
Mhm. Naam.
Sasa hivi kila mtu yuwapenda sana Bongo Flava. Sawa?
Sawa.
Sasa mimi namwelewa ndugu Bragen Maina kwa sababu najua wakati wa muziki ule anaupenda yeye, mimi pia nilikuwako. Sasa kwa ambaye yuko leo, alikuwa kwa wakati ule na leo yuko na yeye pia amevutika, amekwenda kwenye Bongo Flava.
Mhm. Mhm.
Nataka asikize. Kwa mfano, ukisikiza waimbaji wa Tanzania leo na waimbaji wa Tanzania miaka 80, 70 ama 90, je, wako sawa? Wawe ni wa nyimbo za kisasa au wawe ni wa nyimbo za taarabu?
Tofauti sana inapokuja katika midundo, ala za mziki na hata maneno tofauti sana.
Na hata maneno haya. Sasa angalia baina ya waimbaji wa leo na huo wakati ninaokuambia.
Nani ana mafunzo kwenye nyimbo zake, ziwe ni za taarabu, ni pachanga, ni rumba, ni lolote. Hata Zaire, nyimbo za kina Kiam, Lipua Lipua, Bela Bela, Franco, Rochereau, Dr. Nico na Wazaire wanaoimba leo. Je, ni sadfa haya mambo yatokea kwa bahati mbaya? La, yapangwa, yafadhiliwa na watu ambao wafadhili haya malengo yao mazuri. Kama yantoka huku yamfika hapa, ndio kama yale nikuambia ya sinema. Wanasema tutawashika hawa through pictures and sounds, kumaanisha tutawashika kupitia sinema zetu na nyimbo. Hata kizungu ukisikia maneno anaimba Cliff Richard, anaimba Elvis Presley, anaimba James Brown, anaimba Otis Redding, anaimba Wilson Pickett, uje mpaka ufike kwenye Shalamar, ufike hizi nyimbo ilipokuwa 90s na 80s ni different na nyimbo zinazoimbwa sasa kurap. Hizi za sasa zina matusi mengi kuliko mafunzo. Sasa hivi kuna mambo ya rich gang na mambo yani, hata mtu akiimba mpaka afanye vidole hivi, yani hii ni bunduki. Ingia kwenye matatu, angalia video ya Cheza. Sasa hizi ni vitu vimepangwa na ina athari yake. Huwa mimi inanishtua sana nikiona ati umma washtuka, watoto wa siku hizi sijui nini wala ya, sasa unaona, kwa sababu wewe ingawa huna degree lakini hukukeep up pace yako na ulimwengu uendaje, iwe ni siasa, iwe ni jamii, iwe ni uchumi. Sasa hivi uchumi mnaingia kwenye cashless society, lakini unaona mwanzoezo pole pole ATM, ATM. Hukujua watu walilenga wapi. Kuna driverless cars zaja, unaanzishwa Uber, wapiga simu yaja pale pale. Hujajua sasa utakuja ingia gari uwe waiambia King'orani, hamna mtu apeleka ya kupeleka pa.
Nafikiri ya kwamba hizo kumbukumbu ulizotoa nafikiri ya kwamba zina mnasaba mkubwa na mambo tulikuwa tunazungumzia. Basi kumaanisha kwamba moja kwa moja star ni ngumu sana kwa ikiwa sisi tushapikwa namna hiyo ya kwamba kupitia midundo, kupitia picha kama zile, vitu ambavyo sisi twatamani kuona ndo tunaoneshwa, si vile ambavyo viko na maadili. Basi kumaanisha ni ngumu sana kwa mtu mwadilifu, kiongozi wa kidini kuingia katika mtezo kama huu wa siasa, siasa hizi za kiserikali, wakati ambapo mambo kama yale usipokuja kuleta ngoma pale kijijini, basi wewe si mwanasiasa utakayependwa. So nafikiri ya kwamba sasa, nafikiri ni vile pia tumepikwa ya kwamba nafasi ya mtu mwadilifu, mtu mcha Mungu haipo katika nafasi za kisiasa.
Imani zenu ndio kama wanavyosema mlivyopikwa nyinyi. Na shida kubwa ya kijamii ni kwamba haya mambo yafanywa na taasisi dhidi yenu, si watu binafsi, ni taasisi mwanzia kutoka mambo yaanze ya utawala huu mliofuata mfumo wa kizungu.
Kutoka zamani.
Wale wana taasisi zao za fedha, za elimu, za historia, ndio usikia Cambridge University, Oxford University, hao wote wana vitu wameweka paka vyenu, vitu hamuna nyinyi vya mababu zenu wanavyo wao. Sasa wale wamejua nyinyi watawatawala maisha kwa sababu waliona kwamba nyinyi hamuko organized na hamuna taasisi hata za kugundua taasisi zao. Sawa? Sasa kwa kuwa hamuna hata taasisi za kugundua wale wapanga nini, mutawazuia vipi yani mutawadhibiti vipi wasiwadhuru nyinyi? Hollywood wampenya, washamaliza Hollywood, wajua mshapenda, wanaingia Bollywood, wanaingia Nollywood, kote wao wale wafadhili kupitia taasisi zao za kimataifa wazifadhili zenu. Ndio nikakwambia hujaona picha Kihindi yasema Kiswahili cha Tanzania
Imetafsiriwa.
na huko,
Yani mupatikane kwa vyovyote vile.
kwa sababu mshajulikana mianya yenu wapi nyinyi mwavuja, mtapitika vipi?
Kwa hivyo isionekane ya kwamba ni kama ni burudani tunalopewa la kutupumbaza tu basi, wakati labda tumechoka na shughuli.
Na wanaofadhili mipango ile kwao hayaangalii burudani hiyo, hakuna.
Hakuna. Ajabu. Ajabu sana. Katika streaming yetu ya Facebook, Al Shifaa TV Online, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi katika kipindi. Kina Muhammad Amin, kina Kasim Ahmed Muhammad, kina Swale Abud, Jagwa Junior, asante sana. Swale Muhammad, asante. Yahya El Mkatar, asante sana. Mariam Aminala, Omar Muhammad, Saidi Mfaume, shukran Zizuri Sacha, asante sana. Abdullah Ali, shukran. Ni kati tu ya wale ambao wanafuatilizia kipindi. Ashim Al-Maktum, Ashim Ghabar Al-Maktum yuko na swali hapa.
Ndio.
Anasema niko na swali kwa Star. Hivi sasa Mombasa ama coast nzima is facing a downfall economically. Anasema the tourism industry is dead. Port services have been transferred to Naivasha. Je, hii BBI ama katiba mpya iko na chochote ambapo sisi wa pwani tutapata fidia ama faida? Anasema sisi tayari tumemalizika kiuchumi. Je, hii BBI ndio itakuja kutuzika ama kutuzuzua? Anasema hii BBI je, italeta poti nyumbani kutoka Naivasha? Je, BBI italeta makazi kwa watoto wetu? Ama je, BBI itamaliza drugs hapa pwani? Maswali mengi kweli yakinasibishwa na BBI.
Ndio nakwambia, na naheshimu maoni yake na swala lake, lakini mimi nayaangalia vingine.
Naam.
Uliokufa ni uchumi, uliokufa ni utalii, uliokufa ni au ni wenyeji wa huu mji ndio waliokufa.
Manake leo Kemnak kuna mahali nilikuwa na nafikiri mtazamaji, ni kati ya habari ambayo kwa hivi sasa is streaming, unaweza kuitizama katika ukurasa wetu wa Facebook. Nilikuwa mahali na Kemnak leo wamezindua rasmi vuguvugu ambalo litafanya nini moja kwa moja, litakuwa katika harakati ya kuhamasisha Waislamu wa Kenya kwa jumla kuhusiana na umuhimu wa kuweza kuiunga mkono BBI, na wakamwalika waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i katika uzinduzi huo ambao umefanywa hapa Star of the Sea, na wakatoa mapendekezo ambapo kati ya mapendekezo ni maswala ambayo tumekuwa tukizungumzia hapa kuhusiana na maswala ya wakfu, maswala mazima kuhusiana na ofisi ya kadhi imetajwa kwa mara nyingine tena na Kemnak, miongoni mwa mambo mengi kuona kwamba mashirika kama haya ambayo ni mashirika yetu ya Kiislamu wakitaja kwamba angaa serikali iweze kuwazingatia inapokuja katika nafasi za kazi, inapokuja katika parastatals kama hizi. Ni kati ya yale mapendekezo takribani kama 15 ambapo Kemnak leo wamempatia waziri wa usalama wa ndani Matiang'i, na Matiang'i pale mbele ya ile hadhara yote Kemnak na mashirika mengine akataja kwamba ataweza kuwasilisha mapendekezo yale moja kwa moja kwa rais. Na kati ya mapendekezo hayo pia ni kuhusiana na masala ya tiketi za Hajj, usumbufu ambao sisi Waislamu tunapata inapokuja katika masala ya immigration. Matiang'i akamwomba Sheikh Juma Ngao pale aweze kuunda ni kama tu kikundi cha mashekhe watatu wanne, na waweze kutoa mapendekezo yao, na akitaja pale Matiang'i kwamba masala kama yale ya Waislamu kusumbuliwa pale migration ni masala ambayo yako katika chini ya ofisi yake. Kwa hivyo akawahakikishia akifanya hivyo moja kwa moja kule ni kupendekeza tu, jamani fanyeni hiki na hiki. Kwa hivyo ni kati ya mambo ambayo leo yamezungumziwa na habari yenyewe utaipata katika ukurasa wetu wa Facebook Al Shifaa TV Online. Kwa hivyo kwa muktasari tu Stan nilikuwa najaribu kusema kwamba ili ni baraza ambalo ni la ushauri kwa Waislamu, baraza la kitaifa, na moja kwa moja lishajitokeza kimasomaso waziwazi kusema kwamba linaunga mchakato mzima wa kuweza kuipitisha BBI.
Maoni yao na wajua muhimu sana Kiislamu, kiwango kile mimi najua
Naam.
ikhtilafu baina ya madhhab baina ya watu binafsi
Naam.
yana uwanja mpana sana ndani ya Uislamu, iwapo yatakuwa ni katika maadili ya Kiislamu, adabu ya Kiislamu, dasturi, tamaduni, mila ya Kiislamu.
Mhm. Mhm.
Na hata wakati Mtume mwenyewe yuko sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walikuwa kusahaba wakitilafiana mambo fulani.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo hili si geni. Jambo ambalo naweza taka kuchukua hii fursa, kwa vile wewe umeeleza misiku wako hapo mahali,
Mhm.
ni kwamba serikali iwe na tahadhari sana ya kukubali, kwa sababu wana mamlaka ya kukubali tu jopo fulani au kundi fulani
Mhm.
na kutenga makundi mengine ya jamii hiyo hiyo moja, iwe ya Kiislamu, ya Kikristo. Kwa mfano sasa, kwa mfano huu uliotoa, miongoni mwa Wakristo patoke jopo jingine ambalo la mrengo fulani, wakionana na serikali iwe matakwa yao yatakubalika, na Wakristo wengine ikawa kama sasa hawana nafasi tena.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu katika masuala ya Waislamu nafikiri Bwana Fred Matiang'i atakubaliana na mimi iwapo atasikia kanda hii, kwa hayakuanza yeye alipokuwa waziri.
Mhm. Mhm.
Na taban, ama ukipenda, bila ya shaka, kabla ya kuwa waziri pana faili nyingi za malalamiko ya Waislamu kwenye wizara ambayo yeye akalia leo. Ni jambo litakuwa lasikitisha iwapo ni hivi ulivyonukuu kwamba waziri atakuja atajionyesha yeye anakubaliana na hawa na mambo yenu mimi nitamaliza na rais, kwa sababu kila mmoja ajua kwamba ndugu Juma Ngao ajitolea kutoka mapema, mimi nakubali kitu fulani.
Mhm.
Kwa hivyo itakuwa walemea upande huu kwa sababu huyu wakubaliana na fikra yako. Suala litakuja kama vile unavyouliza kila siku. Sasa je, kama Mwanzia akubaliana na wewe atakuwa hana nafasi kwako? Kwa mfano sasa pengine nilirahisishe. Sasa kundi jingine likiona haya yaliyotokea leo, wakitaka wao kuonana na ndugu Fred Matiang'i itakuwa ni ngumu, kwa sababu yeye ashakutana na kina Mwanzia washamaliza.
Nafikiri lazima kuwe na taratibu na mifumo, hata ikiwa labda ndio pale ya kwamba
Wajua kwa nini nakuuliza hivi?
we agree to disagree. Huo una naam.
Wajua kwa nini nakuambia hivi? Kwa sababu zamani ilikuwa ni KADU na KANU mpaka multi-party.
Mhm. Mhm.
Multi-party ilileta rangi sasa, kama color revolution.
Mhm.
Kisha ikaja matunda sasa, ndizi na chungwa.
Mhm.
Sasa twenda sawa, sasa yankuwa wilbaro na magari na token kidogo, sawa.
Sawa. Mhm.
Na haya yako kila mahali Amerika nini, kuna vitu huwa vitumia kama vigezo, kama alama za kutumia ile kuleta mageuzi ya kitu.
Mhm.
Na hapa ndio pale nakwambia ndugu yangu Mwanzia, on a serious note,
Mhm.
si haki, kwa sababu kimsingi serikali yasema si ya dini yoyote. Kwa hivyo si haki kupa mtu yoyote au kundi lolote au dini yoyote mbele kuliko nyingine. Na ni jambo ambalo mimi kama Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir napenda kutumia fursa hii kueleza yoyote muhusika kwamba musionekane kama mwalemea wapi, kaeni kama naweza waita jina gani, kama watu walioaminiwa kulinda maslahi ya wote kwa njia sawa, hata wale ambao hawana dini,
Mhm. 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 Hata ikiwa litakuwa na madhara kwangu kiwango gani,
hata kama hawana dini. Na ndio nikakwambia mamlaka, hata yule ambaye waona huyu hakubaliani na mimi kabisa, wacha ati ni Mkristo, hakubali hata Mungu kama yuko mbele ya dini, ana haki yake.
lakini nakuwa mhm. Mhm. Mhm.
Unakumbuka nishakupa mfano, Uislamu unalazimisha conventional war, vita ambavyo ni rasmi.
Mhm.
Unasisitiza kwamba unapomshika kasisi au mwanamke au mtoto, miti msikate, wanyama msiue. Na hawa ambao si dini yenu, si imani yenu, muhakikishe mumewatendea wema zaidi kuliko walipokuwa kwenye makundi yao. Huu ndio Uislamu unavyofunza. Kwa hivyo mimi rai yangu ni kwamba huyu msikizeni Mwanzia, kubalianeni na yeye vile mnavyoweza, kwa sababu nyinyi mnaangalia maslahi ya utawala, lakini msimnyime ruhusa na huyu Stambuli kumsikiza, na huyu pia msikizeni. Kisha nyinyi kaeni, shaurianeni, huyu alisema hivi, huyu alisema hivi, huyu alituunga mkono, huyu alitupinga, alafu muwe ni watu mtatumia busara.
Pale labda mfano kidogo, wanasema kwamba you should not outshine the master, na pale kuna kuwa na tatizo. Mimi naliona katika mtazamo kama huu ya kwamba ikiwa mimi maanake wanasema kwamba ulapo si ndipo
Usisende haja.
usende haja. Sasa ikiwa mimi ndio nakufadhili kwa kiwango fulani ama unanitegemea kwa mambo fulani na lazima ufuate masharti yangu. Sasa kama kwa kiwango sasa nimeweka masharti ambayo unaona kwamba na ni ya kuchagua ndio ama la, na wewe ukakumbuka mimi ndiye nakufadhili ama unanitegemea kwa kiwango fulani,
Hilo neno silipendi Mwanzia.
basi wacha niseme kwamba kuna masharti kanuni.
Yaani kwa kuwa kwenye mamlaka ya serikali na mimi kuwa raia, wewe unifadhili, mimi ni haki yangu, wewe ni mfanyikazi wangu.
Ni mfano tu nimetoa mimi, sijataja mfano kama huu ambao mimi najua lazima ungelenga huko, lakini mimi natoa tu mfano angaa ambao utapatana na akili kidogo, kwamba ikiwa mimi nimeweka masharti ambao unaona kwamba kwa kiwango fulani hayakupendezi, hayanikandamizi, kwa nini nisikufuate wewe nikakwambia sikiza bwana Mwanzia, najua wewe you are my master, lakini naona kwamba hii sheria hapa umenibana hivi na hivi, hii siku mimi ni yangu ya kwenda ibada, lakini naona kwamba umenipangia niingie kazi, sasa itakuwa ni ngumu kwangu, tutafanya nini sasa?
Ndio nakwambia, wajua kuna vitu viwili, kuna kunyenyekea na kuwa kuwataka nifanya mnyonge. Ndio nimekuambia master ni mmoja tu, ni Mwenyezi Mungu aliyeumba. Sasa haya mengine na kupima kwa kuwa wewe haki yangu anitendea vipi. Unaona kama mimi imani yangu ya dini ni kwa nikikufanyia kazi kabla jasho langu halijakauka wewe nishapata haki yangu.
Sana sana.
Sasa inapokuwa mimi mpaka nikufuate kwako nyumbani na hata basi fare sina nije kwa miguu, wewe ni master vipi? Nataka tena nikuangalia za master. Kwani aliyekupa wewe mimi unaona akaninyima ni mjinga? Umeelewa?
Sana.
Na ndio nimekuambia kwamba nakubali kwamba maadamu Mwanzia amekuja, zungumza naye, na kama amekuafiki mazungumzo yake, fanya vile wajisikia kufanya, lakini usijitie upofu ukawa huoni kwamba kuna watu wengine wa kuangalia pia, na hao wakija kwamba mheshimiwa, tuweza kuona naye, hapana, nyie enda enda enda, then wewe itakuwa ile mamlaka huyawezi. Mamlaka ni kuwa utamsikiza huyu na akija akishamaliza, na huyu ambaye pia unakumbuka Mwanzia nishakuuliza hapa, wewe wamuona mwanasiasa ambaye akishapata aweza kurudi kwa watu ambao walimpinga akahakikisha wao pia wapata haki zao? Amepawa vitu kama 50 agawanyie watu wa eneo bunge lake. Tuelewane vizuri.
Zaidi ni kwamba ni swali rahisi, utapata kwamba watatengwa wale ambao walimpinga moja kwa moja.
Basi huyu si kiongozi huyu. Kiongozi ni kwa jamaa, napata vitu 50 tena nitawaita paka wale ambao wanishauri mimi hivi vitu 50, lakini sikizeni kauli niliyoambiwa na wale walionipa, ni wape watu wa eneo bunge langu. Yule hakusema wape watu waliokusapoti wewe. Sasa mimi najua Mwanzia na Stambuli wanipinga, lakini jamani, 25 katika wale waliotusupport na 25 lazima tuwape wale waliotupinga. Hasa ya Mungu aweza tia nuru yake yakageuka mambo. Au waweza kuwa Mwanzia umpata wewe kama mtu ambaye mlikosana ana dhiki, ukajua huyu nikimpa mimi kwa ghera zake aweza kataa hata kupokea, lakini wacha mimi nimtafute jamaa mmoja aitwa Bragen, mimi nitamwambia ampe na asimwambie kwamba hichi kitu chatoka kwangu.
ili kimnufaisha naye. Mimi ndivyo ninavyoangalia quality.
Ndio pale ule uadilifu na haki inakosekana, na nafikiri vigezo muhimu sana inapokuja katika uongozi sana.
Waweza kuokota kitu wewe ukawa utazuia kwa muda, hata kama ni mke nyumbani ukampa kwamba hichi ninakiokota, lao patatokeza mtu kiweke tu, pakitokeza mtu akisema, akifananisha mifano yake, yani katika maelezo akafanana na hichi kitu, mpe mwenyewe. Mimi ninakiokota, usije ukakiokota alafu kadhaa mke wangu Zare hii nakununulia. Mara kaenda kaonekana harusini ambao huu mkufu wangu, na pengine una alama yule mtu akija, hata wakiwekwa deno kama uamini, unaona kwenye hii lakti kuna initials za jina langu hivi hivi, Jonathan Mwanzia JM, aangalia. Ukaulizwa na mke wako, bana, kuna mfano wote waweza toa hivi au akasema mimi yangu nini, kaangaliwa iko JM kweli.
Abu Awadhi anasema salamu alaikum, ni salam bila shaka.
Wa alaikum salam.
Al-Sharif Abdullah Twahir anasema salamu alaikum ndugu zangu, tuko pamoja.
Wa alaikum salam.
Emo Vora anasema salamu alaikum msichana Mwanzia, kama kawaida kutoka UK.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Golden Boy anasema nawasikiza kutoka Saudia. Ali Hassan Bafundi anasema salamu alaikum, tuwapata vizuri sana na watakia kila la kheri.
Salam.
Abdullah Ali anasema shukran star kwa kutuelimisha, anasema wako Qatar.
Naam.
Muhammad Amin anasema salamu alaikum ndugu Mwanzia na Profesa Stambuli, tuwapata loud and clear, shukran sana.
Wa alaikum salam.
Kasim Ahmed Muhammad anasema siasa ni kulinda haki ya Mungu, haki ya waliokufa na haki ya walio hai. Nafikiria kwamba hilo umeliweka wazi kabisa namna hiyo. Asante sana Kasim Ahmed Muhammad. Ragish na Babies anasema salamu alaikum, asante.
Wa alaikum salam.
Yahya El Mukatar anasema ahlan wa sahlan stana Mwanzia, tuko pamoja kwenye Peupe, asante. PEUPE Talk Show mpaka kieleweke, hii ni yetu ndani ya Soma, hashtag Soma bila shaka zizuri sacha. Muhammad Omar Muhammad anasema we are worst in world corruption index. All right.
Naam.
Na Ashim Gabar Al Maktum amesema yuko na swali la pili, sijui kama lile la kwanza umelijibu star kuhusiana na masuala
Namuuliza iliyokufa ni utalii, uchumi au ni watu? Nani aliyekufa? Mimi naona ni watu wa Mombasa wankufa. Fikra, hisia. Ngoja hebu tulia nieleze. Sasa hivi hawa wanaonisikiza siwasikia wengine wakombea wako wapi?
Ndio.
Wengine wako wapi?
Wako ughaibuni, UK, Canada.
Sasa hawa ni wale ambao hisia zao na fikra zao hawaogopi kujitokeza. Wako watu wengi watusikiza, wako online sasa hivi wengi sana Mwanzia, lakini hawezi hata kulike ile ukamwona jina lake. Wanaotupenda na wasiotupenda wasikiza sasa hivi, wasiotupenda waotea uteleze male da sema nini wewe? Nanifahamu eh?
Naam sana.
Mimi naamini watu wa Mombasa wankufa, si uchumi uliokufa, na nitatoa sababu zangu.
Kivipi tena?
Ndio natoa sababu zangu,
Sije ikawa toteleza alafu.
natoa sababu zangu. Sina kwamba si Al Shifaa si Mwanzia, sinasema mimi
Sawa. Sawa. Sije ukawa unatuua na tuko hai.
mshakufa, haingekuwa hivi mji. Watu walala paka kwenye pavement asubuhi. NSSF building opposite kuna mama na watoto na madude ya maji asubuhi, utamwona anlala alfajiri, ukienda kwa miguu ukipita utamwona anlala kama yuko chumbani. Na how many street kids humu wazunguka hivi sasa hivi? Mwanzia wewe waujua huu mji au wausikia? Ngoja Mwanzia kwa sani yako ndugu yangu.
Umetaja jambo na sitaki nisahau kadiri unavyosonga mbele na mazungumzo. Maudhui mazuri umezungumzia kuhusiana na wakina mama ambao nimekuja kufanya utafiti wangu kidogo na nataka utanisaidia katika hili, manake kuna makala ya upekuzi nataka nije niyalipue haswa kuhusiana na awaki na mama. Sijui kwa sababu gani maskini napata mtoto yeye anakuja kukuomba. Nishapambana nao sana hizo sehemu ambazo unataja wanakolala, lakini hataki umnunulie chakula.
Mama hataki, atapigwa, ataambiwa alete pesa.
Ndio.
Ndio nakwambia, alafu na huyu mama na mume huyu kila kirudi huwa ana mtoto mpya.
So money trafficking, seriously?
Tulia, tulia, ndio nikakutuliza mimi. Nataka wewe unisikize, wewe ona mimi kama sielewi hii, na mimi ndio tatizo langu ili napata kwa watu wengi.
Money laundering, serious. All right, sawa. Na nafikiri kwamba ndio tumekufa sasa katika huo mnasaba kama huo, sio?
Ndio nikakwambia ni uchumi, ni utalii au ni watu wa Mombasa wankufa. Hawa ndugu zetu walioko nje, yuko mtu ashawaelekeza kujipanga. Wewe wajua how much ziko nje kwao, wako tayari wadroiwa na watu waambua humu kwenye mji, lakini hakufanyi kitu kikubwa.
Hivi yule mtoto anapokuja akisisitiza kuna kitu kimoja
Wachana na mtoto Mwanzia, ngoja tutakuja huko. Unaona ubaya Mwanzia, naja huko, wewe tulia.
nitasahau maanake mimi sasa mimi ndio nasema nataka tumalizane nalo sasa hivi.
Kwa nini wasahau na ni kazi yako as presenter?
Hivi star samani, hivi wale watoto wanaposisitiza mimi niwapatie hela, hawataki niwanunulie chakula, zile hela huwa wanapeleka wapi? Na tena anakuambia kabisa kwamba atapigwa, na ukimuuliza atapigwa na nani, akwambii kama ni mzazi wake.
Kwanza very good. Si mzazi, how do you know ni mzazi wake? Je, kama anaibiwa mahali fulani atafutwa? Nani ankwambia huyu mtoto wa huyu? Shapima DNA yake. Hata yeye mtoto akasema, atakwambia kwa sababu ukishaondoka wewe hujui mimi napitia nini. Ndio nikakwambia mji watu wenyewe wankufa. How come Makadara mpaka watu wankuwa waeka eka? That's a trust land ya Waislamu. Wale wanalala vipi all around pale, walala kwenye viwanja, wengine usiku ni danguro, wachukua watu, walipwa mtu astarehe na mtu. Nimekuuliza juzi, yale mitaa ya vibanda yamepitia structural Physical Planning Act imetumika kanuni yenyewe, yani Physical Planning Act.
Hakuna, maanake ulinionyesha mahali post kabisa ya stima imepita ndani ya balcony roshani ya nyumba.
Sasa na pale ngaa ile iko kwenye physical planning. Mimi nakwambia vijumba viko baharini, baharini huku utaona mtaa mzima wapelekewa na taa kule, watiliwa nyumba za udongo. Sasa physical planning ni kuwa itaanza ile sehemu inayotakikana, itakwenda district level, itakwenda provincial level, itakwenda national level. Kutakatikiwa kule kwa ile kitu sawasawa, environment assessment sawasawa. Sasa hapa pajengwe mtaa, hapa pajengwe mtaa. Sasa hivi vijitaa viko huku chini magengeni kwenye bahari, hivi pia vimpita physical planning. Sasa area councillor, waza wazee wa mtaa, chief wa sehemu ile, area councillor, mbunge, governor wa sehemu ile, county commissioner, deputy county commissioner, wote hawa hawajui ka mitaa ambayo haikupitia Physical Planning Act. Okay, then kuna building code kutoka manispaa. Kwa hiyo ukitaka kujenga hapa structure lazima iwe hivi, uache futi kadhaa hapa na futi kadhaa huku. Ipi hawa niliokutajia wote hawajui kama jamaa wafuati hizi kanuni. Kwa nini sasa mimi nakwambia wenyeji hapa wankufa, wako watu wako Northern Ireland, wako Denmark, wako Sweden, wako Norway, wako London, wako Scotland, wako Wales, wako kutoka hapa 30 40 years mtu yuko Europe. Kikubwa akija hapa yeye akiona vile kuliko da Mombasa kumko hivi, au mtu atakuja kuta mtu katikati ya roundabout huenda haja kubwa.
Mtu na akili zake, kuna utimamu wa akili, si kwamba ati yuko na akili ambazo labda hazipo.
Ni vagrant. Kulikuwa na sheria vagrant, mnaondoa. Vagrant ni mtu ambaye yuko kwenye mji ambaye hana makao. Huyu vagrant sasa yuko town center, haja kubwa inamshika, ende wapi? Vyoo watu wamenyakua kwa sababu ya kuwa coordinator wa vyama wakati wa KANU, na hakuna mtu amefikiria kujenga upya. What does it take Mwanzia? Nimekuambia Makadara ground ni mpaka huku kwenye parking kunafanya car wash, ile ni ya Waislamu. I have evidence.
Nafikiri tuliionyesha hapa, we streamed it live sometimes back.
Right?
Yeah.
Sasa wewe fikiria pale pajengwe nyumba ghorofa 10. All that parking area bei ile ghorofa 10 kwenda juu. Kwa hiyo magari mtapaka hapa. Nisikize vizuri Mwanzia. Paka hapa magari utalipa kama ni 120 per day. Na vijana Mta change shift, first shift, second na third shift, 24 hours security hapa. Na humu one floor ni vyoo vya public tu. Tumeelewana mpaka hapo?
Sana.
Sasa nataka wewe vuta vile unavyoweza kuvuta kwenye fikra yako. Waislamu wa huu mji wenye uwezo kifedha, wacha mashirika yanarushiana rushiana maneno wewe, not for the betterment ya wananchi. Wao wana score goals against one another, wanatwezana hadhi, wanakashifiana, wanaweka chuki baina yao, si kwa maslahi ya watu, kwa maslahi yao binafsi. Wakati kuna vitu kama hivi vinachezewa, vitu ambavyo vingegeuza maisha ya Waislamu kwenye eneo hili, mali inafujwa ya Waislamu kwenye eneo hili. Kuna Waislamu wanafariki, vitu vyao vinakwenda public trustee, hakuna mtu wa kumrithi, vinapotelea kule kule. Hii haizungumzwi hiyo. Kikubwa ukipiga simu kama uko London, uko Sweden, uko Dubai, uko Saudia, mwanangu wallahi, wewe ukirudi safari, ukija hiyo holiday ukinipata hai, tushukuru Mungu. Mambo yalivyo huku, Allah, tunaingiliwa mijini. Hii ndio maneno yanayokwenda nje. Na wale kule utaona akikupigia simu wewe mwanzia da, na jamaa ataka mfanye kitu jamaa na nini, yeye ajue kukukoje. Huku hakuna organization. Nimekuambia zakat 2.5% si kitu Muislamu anaiari nacho, ni nguzo mwanzia nguzo. Hakuna taasisi ya kukusanya. How much would it have done for the community? Ingesaidia jamii kiasi gani kama ingekuwa watu watoa zaka? Yaani kama hawa watu waweza kumvunda Mungu nguzo yake, wewe ona ni machezo.
Madhambi makubwa.
Sasa alafu uje ujitie wazimu wa kuwa wao watakaowakilisha maslahi yao hao.
Msikize Hashim Gabar Al-Maktoum tena na swali lake la pili. Nafikiri la kwanza limejibiwa. Hashim Gabar Al-Maktoum anasema nimesoma kuwa Mount Kenya politicians wanapigania one man one shilling on BBI. Je, mimi nauliza sisi wa pwani tukisema $1 one import or export, eh? Yaani kwa ufupi na sisi tuanze kutaka fidia ama compensation kutoka port. Je, itakuwa ni hate speech ama chuki hiyo? Nauliza tu, kwa nini wanasiasa wetu hawasemi haya bungeni?
Very good. Ukisema wewe Gabar, Stambuli atapinga. Sasa wewe ni wa wapi pwani? Na Stambuli atoka wapi? Nairobi.
Aliyekuwa wakati mmoja meya alilizungumzia hili, lakini kuhusiana na kwamba inapokuja katika dola moja, yani yeye alilinasibisha zaidi na masala ya nini, mbali na kwamba vile alivyoliweka kama Gaber kuhusiana na masala ya kila container inayoingia poti, lakini na akasema pia inapokuja katika kitanda kimoja ambacho kinalaliwa na mtalii kuwe na mfumo kama huu.
Manzia wewe wataka kuwa kama wajamaa maskani.
Kwa nini?
You repeat these things. Mimi nishavizungumza na wewe muda mrefu na nimekuambia kwamba yatakikana jamii yo yenyewe iwe imeshikamana.
Aha.
Central wakisema sunaona hata kama ni billions zifutwe, zitafutwa na watapa subsidies za juu,
Na sasa kwa nini hatushikamani? Ikiwa mimi Mwanzia nitalipendekeza hili, kwa nini wewe Star unipinge sasa? Na ni jambo ambalo moja kwa moja ni la faida kwangu na kwako.
Kwa sababu wewe katika kulipendekeza unishauri au wewe unkwenda tu usemaye kwa akili yako. Je, Central pia wafanya hivyo?
Sijakushauri katika jambo ambalo ni ukiliangalia ni jema.
Sikiza msemo wangu, wata mambo ya jema. Central washauriana na waona sasa hivi walivyogawanywa.
Sana nimeona kuhusiana na masala mazima haya ya BBI. Nimeona sana.
Huku huwa ni kuscore goals against the other. Wewe unkwenda umuona Rais Uhuru Kenyatta, mimi nitajaribu kutumia influence zangu na mimi muone, na siku nikimuona wewe utaona kama atapokea tena simu yako.
Ama hata nisifanye bidii kwenda kumuona yeye, nifanye bidii nimuone yule ambaye labda yuwampinga.
Na sasa hivi nimekuambia nafika, naanza kadu na KANU, nakwambia chungwa na ndizi. Sasa hivi tushafika hapo. BBI yes or no, hapo ndio patakuwa kama ile chungwa na ndizi. Sawa? Na ukumbuke tumezungumza mwanzo kuhusu technocracy na corporatocracy. Sasa nakurudisha na nataka nukuu. Wasema Zbigniew Brzezinski asema, sikiza kwa makini ndugu yangu Mwanzia, the technological revolution or technotronic revolution as Zbigniew Brzezinski termed it in 1970.
Sawa.
Lini?
Mwaka 1990 na 70.
70.
Alright, sawa sawa.
50 years ago.
Alright.
Asema the technological revolution involves two major geopolitical developments. The first is that as technology advances, systems of mass communication rapidly accelerate and the world's people are able to engage in instant communication with one another and gain access to information from around the world. In it lies the potential and ultimately a central source of a massive global political awakening. Simultaneously, the technological revolution has allowed elites to redirect and control society in ways never before imagined, ultimately culminating in a global scientific dictatorship, as many have warned of since the early decades of the 20th century. Sawa. The youth of the third world, the youth of the
Third world
are particularly restless and resentful. The demographic revolution they embody is thus a political time bomb as well. With the exception of Europe, Japan, and America, the rapidly expanding demographic bulge in the 25-year-old and underage bracket is creating a huge mass of impatient young people. Their minds have been stirred by sounds and images that emanate from afar and which intensify their disaffection with what is attained. Their potential revolutionary spearhead is likely to emerge from among the scores of millions of students concentrated in the often intellectually dubious tertiary level educational institutions of developing countries. Depending on the definition of the tertiary educational level, there are currently worldwide between 80 and 130 million college students, typically originating from the socially insecure, lower middle class and inflamed by a sense of social outrage. These millions of students are revolutionaries in waiting, already semi-mobilized in large congregations, connected by the internet and pre-positioned for a replay on a larger scale of what transpired years earlier in Mexico City or in Tiananmen Square. Their physical energy and emotional frustration is just waiting to be triggered by a cause or a faith or a hatred. 50 years ago, 25 years and under age bracket ambao walikuwa wasema wako tertiary level, high school, colleges na universities. So 50 years ago plus 25 is 75 years of age. Sasa ng'ariza, usiende nchi nyingine, ng'ariza humu nchini, watu wako umri huo mpaka miaka 50, wewe waona ni revolutionary kiasi gani? Na je, haya aliyosema Zbigniew Brzezinski ni urongo? Hayaendelei hivi sasa? Hivi vitu je, ni cause ni nini? Ni faith, Au ni hatred?
Mambo peupe hapa, na nafikiria kwamba unapotathmini tu hizo those two paragraphs na maudhui yaliyokuwa hapo, nafikiria kwamba mambo yako wazi kabisa. Maanake angalia rebellion ambayo ipo inapokuja katika vijana ambao wako katika tertiary level, na tukizingatia kwamba hawa ndio viongozi wa kesho ambao ndio wasomi, lakini when they are just triggered by just a simple thing like yani waambiwa kwamba wachukue msimamo fulani mkali kuhusiana na jambo, watu tunaona jinsi ambavyo wanavyovuruga. Mambo yako wazi.
Sasa sikize, their minds have been stirred, stirred, by sounds and images that emanate from afar. Sounds and images. Sound sasa ni ngoma. Images ni movies. Nimekuambia tumeanza na Dallas, Falcon Crest, The Rich Also Cry, tumekwenda mpaka Bold and the Beautiful, mpaka tumefika Mexican soap opera. Nimekuambia tumeanza Ella Fitzgerald huko jazz na nini, Frank Sinatra, tumekuja mpaka James Brown, nimekuja na wewe mpaka tumekuja Macommodores huku kina Lionel Richie, mpaka tumefika sasa tuko Tupac Shakur na kina Jay-Z. Sasa iangalie hiyo flow, Rihanna na nini, mwangalie na mafanya kina Madonna washabwagwa sasa. Rihanna sasa asing nini, aimba nini Rihanna? Show zake za video acheza nini? Je, yaambatana na mafunzo unaofunzwa wewe kanisani au msikitini? Na mbona yameshika kasi kuliko ya dini? Kwa sababu zile ni institute ambazo ziko well funded na well strategized.
Naweza kusema kwamba mziki wa sasa is like a silent pornography seriously.
Ndio nimekuambia sasa, khatibu kwenye msikiti au kwenye kanisa, mimi nakuuliza na nauliza wanaotuangalia, mwisho wamekumbusha wale maratibu wanaokuja kwenye eneo lile la ibada, lini wamewakumbusha kuwa kuna yatima, kuna maskini, kuna wajane, kuna walemavu, kuna na wazee wasiojiweza? Jamani, kwa hisani zenu, nimekwambia kuna nguo mwanzia ukivaa zikutoshi. Sasa zafanya nini ndani ya kabati? Au kifa tukuzike nazo tukutilia kaburini? Kuna mama ana milango mitatu ya kanga, hawezi leta kanga mbili msikitini akapewa mama mwingine ambaye mumeo alifariki hana hata moja. Sasa nini kinachowaforce wale wengine wazini alafu ili aweze kuishi maisha yake? Nani anaweza ishi mwezi mmoja ajala? Sasa mashirika yanashindana kuhusu siasa, yawe ya kidini ya nini, yashindania siasa. Nani amjua Rais Uhuru Kenyatta zaidi, au amjua William Ruto, au amjua Raila Odinga, au Mudavadi, au Kalonzo Musyoka? Na wewe wakubali kutumiwa kupigana sababu ya majina haya? Kwani ukipigana huwa yaleta sahani nyumbani ya chakula?
Hakuna. Anasema asalamu alaikum ndugu zangu Mwanzia na Star.
Salam.
Anasema nyote studio, ndugu yangu Star, very true. Tumekufa sisi ndugu Mwanzia Old Town. Tujui kama kumetoka vigogo huku. Shukran sana Star kwa kutuelimisha. Bila shaka takrima hapa kochokocho kutoka kwa mashabiki eh. Kuna Omar Muhammad anasema kwamba Kenya is ranked worst 190 139th out of 176 countries. Nafikiri kwamba inapokuja katika corruption index, anasema masikitiko ni kuwa vizazi vijavyo watakuwa na hali ngumu za kulipa madeni.
And then wanatufanya wajinga offshore accounts zote. Wajua, let me go deeper kidogo Mwanzia. Unaona Federal Reserve Bank ya America, it's owned by individuals, si ya serikali ile. Ni kina Rockefeller, Rothschild, JP Morgan, na wale wana own 160 central banks za nchi ulimwenguni.
Unaelewa? Hizi pesa zinazoibiwa huku ziko offshore account ambazo wao wanajua, wazungu, nchi zilizoendelea wanajua hizi pesa nani anaiba ngapi. Kumefika kiwango cha kwamba sasa hivi hata wao wakijua wataka kula, kwa sababu kwao system iko tight, wao huleta nchi ambazo wajua most corrupt Afrika, alafu yajua kati yake atapata kwenye zile pesa alizoidhinisha wapawe nchi ile 2 trillion, kati yako 10%. Sasa na huku because of corruption, yule anayetawala atakuuliza wataka nkuletee wapi, atailete na briefcase with diplomatic immunity. Sasa sida kukwambia huku sisi ndio tunkufa, si uchumi, si utalii. Nimekutajia mwanzia baadhi ya wainzalisha watoto wangapi, Shimo la Tewa, Alidina, watu ambao watajika ulimwenguni, sawa. What does it take? Atu kwa nini hawa kuja kuketi wakaona mji wao wapotoka na watoto wao waharibika, wakapanga mikakati na mipango? Nitakupa mfano rahisi, kuleta maktaba tu ili watoto warudi tena kwenye culture ya kusoma. Zakat iwe kuna revolving fund ambayo nikikukopesha 40,000 hurudisha hata shilingi moja interest, hakuna riba, warudisha 40,000 ili nimkopeshe Amsu. Swala langu la kijingajinga mwanzia na mnaoniangalia, aliotuzuia kufanya hivi ni nani? Unataka kulaumu watu wa bara? Unataka kulaumu serikali? Unataka kumlaumu ndugu John Elungata? Unataka kumlaumu nani kwamba amezuia Waislamu wasifanye taasisi za kuweza kuendelezana kiuchumi? Lakini fikra hizi haziji hata kwa wale walioko mbele wanaotuelekezea maisha yetu na kuwakilisha maslahi. Fikra hizi haziji. Fikra zinazokuja, oe jamaa, nitakamtukana Mwanzia, mko na mimi ndio. Oe wewe Mwanzia mjinga, wewe mshenzi, na tukakujua wewe mnafiki nani. Watu mpe mpe.
Na ndivyo ilivyo. Yaani kuna mambo ambayo huwa ni kama imekuwa yaani njia ya kujipumbaza, na ndio ukataja pale ya kwamba jambo moja ni kwamba, na nafikiri kwamba hapa ndio tunafeli. Uko na mapendekezo mazuri star ya taasisi, lakini kuna mtu pale nje atasema sasa yule star yuwazungumza nini?
Si lazima mimi nifanye, wewe ukinisikia wewe uwezae fanya wewe. Mimi Mungu anijalia kutumia fikra tu, sina kitu mimi. Wewe na mapesa yako na akili zako na magari, wewe fanya na watu wako, alafu jisifu. Yule ajisemea tu nini, angalia mimi nafanya, basi fanya. Muhimu nilitendeke, si nani aliyefanya. Hao maprofesa nini wote, nakwambia elimu ingekuwa iko wapi? Ndugu zetu hao walioko Ulaya wafikiri wanashindwa kuchangisha mtu kila mwezi 100 pound sterling au $100. Hawashindi, lakini zikiletwa huku zitapigwa mkito. Na washachangisha mara nyingi na pesa zienda na upepo. Nimekwambia ghorofa 10, ile parking bay ya Makadara, ghorofa 10 juu kule penthouse ya kodishwa shilingi 150,000 kwa mwezi. Ghorofa 2, ghorofa 6 fanya za parking, ghorofa 2 za maofisi, ghorofa 2 car wash vijana weka, na vile vile percentage 70% wenyeji, 30% watu wengine pia wapai chance na wao wafanye.
Safi. Caleb Mackenzie, asante. Hassan Ali Omar, asante. Hussein Hussein, asante. Saidi Fumba, asante. Bin Salim, asante. Kasim Ahmed Muhammad, asante. Kina Bin Salim, kati ya wale watazamaji ambao wanafuatilizia kipindi. Tumesalia na takribani dakika 10 kuweza kuhitimisha kipindi. Na Star, nafikiri jana kuna jambo ambalo ulinichachawiza nalo, na nafikiri katika nukta kama hiyo, kabla hujatupatia your parting shots, naona kuna bonge la buku umebeba hapa, na jana tukimaliza kipindi uliniambia kwamba kuna jambo utakuja kunijibu. Sasa sijui najibiwa leo ama nimeletewa nioneshwe kwamba
Mimi nataka kuonesha, wajua wewe sitaenda kwa ushahidi, kwa hivyo sitakujibu kwa sababu Nitakupa wewe kwanza ukubali kwa naam ni kweli hichi kitu, alafu tukija tukiwa tunataka kuonesha watu tutawaonesha kwa na wao wapate kuona.
Ehe. Mm. Mm.
Hili ni Oxford Dictionary of the Christian Church, edited by F.L.
Mhm.
Cross, Lady Margaret Professor of Divinity in the University of Oxford and Canon of Christ Church, London, Oxford University Press.
Mhm. Mhm.
Sawa.
Mhm.
Kitabu hichi mara kwanza ilikuwa ni 1957 kilipochapishwa. Lakini jana tukizungumza, hii ndio listi ya wale makasisi wote walio contribute kwenye kuandika hichi kitabu.
Mhm.
Sawa eh?
Sawa.
Ndio nikakwambia waona vyeo vyao kielimu.
Mhm.
Hata hapa Kenya sifikiri kuna mtu awafika kielimu. Ndio wakapawa kazi hii ili watoe tathmini. Sasa mimi Bible English Version.
Mhm.
Sawa? Pre-Reformation version yasema no complete Anglo-Saxon Bible or even New Testament exists.
Tuachie hapo kwanza na tutathmini ambao tumeyazungumzia. Hicho kijipande tu basi, kesho nafikiri kwamba tutalizamia kwa mapana na marefu. Kuna swali hapa kabla hujatupatia bila shaka labda kauli yako ya mwisho hapa kwa kipindi kwa siku ya leo. Kuna Mohamed Amin anasema, na hili ni jambo ambalo umelizungumzia, asema lakini ndugu Stambuli, juzi tu kulifanywa meeting hapo Old Port ambapo Waislamu kupitia SUPKEM. Sasa KEMNAC nao wamesema hivi, hapa muoni kuna matatizo ya kupaka Waislamu matope, hebu tufafanulie zaidi ndugu.
Matatizo narudi kama hapa nilipoulizwa kuhusu uchumi au utalii. Tatizo si KEMNAC, tatizo si SUPKEM. Tatizo ni sisi tunaowakilishwa na KEMNAC na SUPKEM. Hivi endavyo ndivyo tutakavyo iende. Jawabu nalo mwenyewe. Ndio yale ilikuwa tukizungumza na ndugu Jonathan Mwanzia, kwa unapokwenda wewe kama kwa Rais ndugu Uhuru Muigai Kenyatta au kwa ndugu Fred Matiang'i ukajieleza, alafu na yeye akanipa nami fursa nikaenda nikajieleza, alafu akaona ai, hawa Waislamu hawa wanasema maneno yana vipimo na hawa pia wanakuja wanasema. Sasa hapa tatizo, yeye atagundua kwamba tatizo hawa ni wale wanaopelekwa na hawa hawako pamoja, ndio hao wako hivi. Nyi mwaona yoyote aliyeko juu kuwakilisha maslahi yenu, kama nyinyi mlioko chini hamtaki kuchezewa, wao wataleta mchezo. Wewe unkwenda umwambia Fred Matiang'i hivi, alikwambia ukasema hivi, na ulishauriana na mtu?
Hakuna.
Na wewe ulipokuwa ushamsikia huyu anasema hivi, wewe pia unkwenda kumwambia Fred Matiang'i hivi, wewe ulitushauri. Sasa si tukiruka tukisema nyinyi nyote warongo, si
Sasa sisi kama umma, sio?
wewe unachagua watu wako kwenda sema maneno yenu wewe na watu wako.
Lakini tatizo unapata kwamba bado unapata kwamba sisi hatuwezi kusema kwamba wale ni warongo au ni wakweli, kwa sababu kila mmoja ajiona kwamba ni mkweli, kwa sababu yale ni mashirika, ni mabaraza yetu na yako na ufuasi. Na wafuasi ni sisi.
Very good. Very good. Nyinyi wafuasi kwa sababu ya hisia tu mwapenda, kama mwafikiria ile ina wabara, huyu akiwatukana wale kama wabara, wale wapenda wabara watukanwe wafurahi, na wale wabara wakiwatukana hawa kama wapwani, kwanza nyinyi ni hivi, nyinyi ni hivi, na wale wana wafuasi wao wafurahi. Mnachofanya ni kugawanya umma wenu kwenye nyanda pana, ule mwanya ni mpana zaidi. Na ukiangalia kimsingi, ndugu Jonathan Mwanzia, kimsingi si maslahi ya watu. Nimekwambia Waislamu nchini Kenya wana taabu kubwa ambayo haitaki malumbano, haitaki kutwezana hadhi, haitaki chuki, yataka kuwekewa mikakati na mipango ya kuwatoa daraja hii na kuwaleta daraja moja bora kuliko hii. Wewe ukimgua Mwanzia, Mwanzia ukimgua Stambuli, sisi hatunufaiki na kitu. Bali yule ambaye si Muislamu huwa yamshangaza, ashajua ule mwanya baina yetu, kwa hivyo ajua akitaka kutuchezea atatufanya nini. Na iwapo yatakwenda makasada makubwa zaidi, yule atakuwa atudharau yule asiye Muislamu, ajua hana maana. Mara nyingi sisi hupenda kupiga kifua ili tuonekane shujaa, lakini hujapeleleza ndugu yangu Mwanzia au wewe unaniangalia, kwa wakati sisi tukipiga kifua, wale tunaowapiga kifua huwa hata kama wataka kutujibu hawapigi kifua wala hatujui wazungumza nini. Sasa sisi kama tabia yetu sisi tushazoea tu ile, waona ukisema wallahi na ukiapa na ukipiga na mkono na kifuani hapa, wewe wajiona kama mume sana, lakini mwerevu huwa mambo yake pole pole, alafu kimya kimya, hata ushtuki. Ndio yale nikakwambia kikwetu sisi Kiswahili waweza kunitukana kama nusu saa, kila mtu pale akaona lo, Stambuli ashamalizwa. Sasa Stambuli wamjibu nini huyu Mwanzia kwa matusi yake? Mimi nkiguna tu, kila Mswahili ashaelewa mimi nasema nini, sina haja kusema hata neno moja. Mimi nikifanya kila mtu ashaelewa mimi najibu nini, au nikafanya kwa gesture tu kama ile. Sasa Stambuli utamjibu nini Mwanzia?
Tuachie katika hiyo nukta na wala usigune hapa katika kipindi, sije tukaonekana wengine labda sisi ndio tufanyiwa hivyo. Dakika 3 peke yake zilizobaki tuweze kuhitimisha kipindi. Tafadhali tufanye hivyo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya na fursa ya kukutana. Shukrani zangu za pili za dhati zaenda kwa wakuu wa idhaa, hususan ndugu yetu Mwalimu Maguzo kama mkurugenzi mkuu, ndugu Bragen, Jonathan Mwanzia hapa na wengine wote waliojumuika pamoja ili kufanikisha hichi kipindi. Lakini shukrani kubwa zaidi ni kwako wewe unayeketi ukawacha kazi zako zote ukatuangalia sisi na kutusikiza. Hii yatupa moyo sana, lakini kwa muktadha wa tuliokuwa tukiyajadili leo na jana pia, yajumlishe, sisi si malaika, sisi si mitume. Sasa we angalia yale ambayo yakuafiki tukua. Ukiona maneno hayakukuafiki ya kijingajinga, tuachie wenyewe, lakini tuombee Mungu atuondolee ujinga huu tulionao. Jambo ambalo mi nataka kuwaambia nyinyi wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu, Waislamu na wasio Waislamu wanaopenda kuangalia kipindi hichi cha Peupe, jambo lolote tunalozungumza au kama tutakafanya sisi hapa au nyinyi huko, kumbuka kimsingi jambo muhimu sana ni radhi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unalolifanya liwe lamridhisha Mwenyezi Mungu, usije ukajiona we simba sana, usije ukaona we ni mtu una hikma au mtiifu sana. Mungu kama alimridhishi Mungu, hivyo ni vita vikubwa. Kama lamridhisha Mungu, tandika ulale na Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Mimi sina la ziada isipokuwa nasema nawashukuru nyote. Nakumbuka kwamba Peupe inakuwezesha, inakuelimisha, inakutanabaisha, na ni kipindi ambacho hakina mbadala nchini Kenya. Kwa hivyo usipitwe, na kutakia jioni njema na usiku mtulivu usiokuwa na bughudha yoyote. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Asante sana Star kwa kuweza kufanikisha kipindi kama hiki. Kama ninavyotaja kila wakati mtazamaji, ni kwamba ninapokuwa na mzee wangu hapa Stambuli wa Abdillahi Nassir, basi huwa naaminia kwa uwezo wake Allah kwamba kipindi huwa lazima tuweze kukifanikisha. Nasema asante sana Star kwa kuweza kufanikisha kipindi.
Shukran ndugu yangu.
Mimi naitwa Jonathan Mwanzia, sina la ziada. Asanteni sana. Asante wewe ambaye umeweza kufuatilizia kipindi mahala popote ambapo bila shaka umekuona tutizama, likes zenu tumeziona, comments zenu, na kesho ni siku nyingine tena, itakuwa siku ya Alhamisi.
Inshallah tuombeane Mungu ya kwamba kunapokuwa na bila shaka pumzi ya uhai, kesho inshallah tutakuwa hapa kuendeleza gurudumu hili la kipindi Peupe. Kwaheri kwa sasa, jioni njema, usiku mtulivu, maasalam. Oh, yeah. Asante Yehova.
Sasa naona wote hao. Hawa ni very important people hao wanakaa wakiangalia hizo, sija kuona mtu anajiita jina la nickname, wanajificha wajuaji.
Najua. Najua.
Nikwambia yuko mmoja ni chairman wa Swahili Welfare Society UK yote.